Refresh.
Moja kati ya kundi la gospel ambalo linafanya vizuri sana hapa nazungumzia Zabron Singers, na juzi kati tu hapa walimpoteza mmoja wa mwanamemba wao ambaye anaitwa Marco Joseph, na walimpoteza kwa sababu ya ugonjwa wa moyo ambao ilikuwa ni tarehe 21 Agosti pale, na sisi kama wana Refresh tuliumia pia napo kwa sababu alikuwa ni moja kati ya waandishi lakini pia napo wasanii wazuri sana wa gospel.
Marco. Kabisa. Yes, leo tunaye mwanafamilia wa siku zote, mwanafamilia wa all the time. Japhet Zabron, na yuko hapa leo special kabisa kwa ajili ya kutoa shukrani zake kwa namna ambavyo watu walikuwa pamoja nao as Zabron Singers katika kipindi chote kigumu ambacho walikuwa wanapitia.
Kwa ujumla kiukweli tunawashukuru sana Watanzania wote Afrika Mashariki, dunia nzima kwa namna ambavyo wameshiriki pamoja nasi kwenye huu msiba wa mwenzetu. Lakini sio kushiriki tu, wametuma michango yao, wametuma faraja zao. Na kwa upande wangu mimi labda naomba tu niseme watu wengi wananitambua kama kiongozi wa Zabron Singers. Kwa hiyo meseji na simu zilikuwa ni nyingi sana kiasi kwamba mpaka ninavyozungumza dakika hii sijawahi kumaliza kuzijibu zote. Kwa hiyo kama kuna mtu labda kwa namna fulani sikumfikia, aidha kwa kutokupokea simu yake au kwa kutokujibu meseji yake tu, ni kwa sababu ya ule mwingiliano wa mawasiliano ulikuwa ni mwingi kupita kiasi, nisingeweza kuhudumia watu wote. Lakini kama Zabron Singers kwa ujumla tunashukuru sana ule upendo waliotuonyesha, na kupitia hili pia tumejifunza Watanzania na watu wote ulimwenguni wanaofuatilia kazi ya Zabron Singers wanatupenda sana. Hiki kwetu hatutakisahau na kitabaki kwenye mioyo yetu milele na milele kwamba tunapendwa na Watanzania, tunapendwa na walimwengu wote duniani kote, lakini Mungu Mwenyezi pia anatupenda pia.
Ukizungumzia Zabron Singers recently, wanafanya vizuri na wimbo wao ambao ulikuwa ni maalum waliotunga kwa ajili ya mpendo wao marehemu Marco Joseph. Unaitwa Imeniuma Sana.
Okay.
Hili limeniumiza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
Awamu hii limeni. Yes.
Kwa hiyo umekuwa ni wimbo ambao unatumika sana sasa hivi na umeondoka.
Yes. Yes, na ni moja kati ya wimbo kama ulivyosema ambao unafanya vizuri sana sana na
Hivi sorry to ask. Hivi nyimbo za maombolezo zinafanya vizuri? Yaani speaking of nyimbo za maombolezo kama hii Imeniuma Sana. Hivi tunasema zinafanya vizuri?
Zinafanya vizuri kwa sababu kuja ukiangalia kwa sababu wimbo inategemea kwamba imekugusa wewe kwa kiasi gani. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akatoa ngoma lakini isimguse. So the fact kwamba kila mtu anaweza akarelate kulingana na ule wimbo, it means inafanya vizuri.
Kwa sababu kwa kawaida mimi binafsi ninavyoona, kwa kawaida huwezi kuutumia tu ule wimbo, labda umeweka picha yako binafsi, umepiga umepoa mchaga, afu ukaweka hili limeniumiza sana.
Hapana.
Haiwezekani, si ndio? Watu wanaona kuna kitu hakiko sawa. Network kidogo imekata.
Lakini pia napo okay.
Lakini hizi nyimbo mara nyingi tunazitumiaga pale ambapo tunapoteza wapendwa wetu. Kwa hiyo maana yake tukisema huu wimbo unafanya vizuri, maana ni kwamba
Sema labda kwa sababu ni kweli unafanya vizuri.
watu wengi wanazidi watu wanaondoka na anyway, sio mimi nahisi unatugusa mtazamaji.
Sema kwa sababu chanzo chake ilikuwa ni wamemwimbia mtu wao ambaye amefariki, ndio hivyo. Lakini inawezekana labda kama angeimba tu hili limenigusa kwa changamoto zozote zile, pia napo sisi tungeibeba, labda pengine leo hii umefukuzwa kazi, hili limenigusa. Lakini origin yake ni kwamba walienda kumwimbia mpendwa wao, ndio maana kwamba wote watu wamechukua kwamba tunamwimbia.
Natamani pia mjadala huu tuachie watazamaji wana refresh, watuambie nyimbo za maombolezo zinafanya vizuri au zinatugusa.
Zinatugusa. Sawa. Na kama again tulivyosema kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri kwa sababu watu wengi wanaguswa, na hata tunakumbuka kipindi ambacho mpendwa wetu Malkia wa Kipaza Dida alivyofariki, mkurugenzi wetu alitumia hiyo nyimbo kupost kwenye Insta story yake. So unaona kama imewagusa watu wengi sana. Lakini kwa sababu tuko hapa na ndugu yetu Japhet Zabron, atuambie ilikuwaje kwaje mpaka wakaupata huu wimbo na sasa hivi unafanya vizuri.
Kwanza kwetu ni jambo la furaha kwa sababu ni kwa upande wangu mimi kama mwandishi wa wimbo na uona kama wimbo sasa unatimiza lile kusudi ambalo mimi nilifikiria. Wakati wimbo mimi ninauandika, of course tuliweka jina la mwenzetu pale, lakini baada ya msiba kuisha mimi nikawa nimewashauri kwamba naona kama, nikawa nimewashauri wanakwaya wangu kwamba naona kama nyimbo ni nyimbo kubwa na ni nyimbo ambayo inaweza ikawabariki watu wengi kwenye maisha yao. Kwa hiyo tuifanye kama official, na hii itatusaidia kuifanya nyimbo iendelee kuwa kumbukumbu kwa ajili ya mwenzetu. Kwa hiyo Kwangu mimi ninaona ni kitu kizuri kwamba mpaka dakika hii watu wengi wanaendelea kuitumia kwa ajili ya misiba.
Na Diamond Platnumz inaonekana anawafuatilia vizuri. Unajua kuna wakati unaweza ukaona kwamba hatuangaliwi, hatufuatiliwi. Hii pia mmeipokeaje kuona Diamond ameitumia au ametumia maudhui hayo kujifariji juu ya msiba wa mfanyakazi wake?
Yaani kwetu ni kitu kikubwa sana. Yaani labda kwa wengine wanaweza wasielewe, namaanisha wanakwaya wenzangu wanaweza wasielewe, lakini kwa mimi mwandishi wa wimbo naona ni kitu kikubwa sana kwangu pamoja na kwa Zabron Singers. Ni moja kati ya mafanikio. Diamond pia amefanikiwa sana kwa upande wake yeye. Na hii nyimbo ya msiba ilikaa namba 1 kwenye trending kwa muda wa siku 6. Tulikuwa tukiifuatilia vizuri kabisa. Nikawa namwambia mtu, unajua hii nyimbo inakaa kwenye viti vya watu, sio viti vyetu sisi. Nyimbo imeng'ang'ania kukaa kwenye viti vya watu. Nikisema hivyo, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye kwenye tasnia ya mziki amezoea hivyo viti kukaa trending namba 1, 2 mpaka 3 hapo. Yaani ni vitu, hiyo ni, hicho ni chumba chake. Sasa sioni ajabu kuona kama ameipost ile, kwa sababu kama ilikaa ni trending ni kama vile tulikuwa tunavamia himaya yake.
Sawa, ndugu yetu Japhet Zabron ameleta albamu yake ambayo tayari iko sokoni, na jina la hii album kuna namna unajua mtu shakumuza, unajua faili langu we?
Ndio.
Jina la album linaitwa Faili Langu, na humu ndani kuna ngoma 9, na kwa ukubwa kabisa unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya Wasafi Media kwa ujumla, unaenda kuangalia interview nzima ambavyo ilivyoenda. Lakini kwa mimi nikuulize Mchaga, faili lako ndani yake kuna nini na nini? Mtu akikuuliza kwamba oh, unajua faili langu we, anamaanisha nini?
Kwa maana ya ndugu yetu Japhet Zabron, faili lako maana yake ni aina ya maisha unayoishi ukiwa duniani. You understand?
Okay.
Ehe. Kwa hiyo faili lako liko mbinguni, kwa Mungu anajua the way ambavyo unaishi, tabia zako, mienendo yako, kila kitu anajua, hilo ndo faili lako. Kwa hiyo maana yake unapokuwa hapa duniani unapaswa utengeneze faili lako, faili lako liwe na CV nzuri, ili baadaye ukiitwa faili lako ndo litadetermine bwana Kaila Media anaingia wapi, peponi ama motoni.
Okay. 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 Na wale watu ambao wanasema mimi faili lake huyu liko hapa.
Faili lake kwa maana kwamba sasa kwa kawaida kimtaani mtaani, nikisema faili lake liko hapa maana yake nina siri zake huyu. Sijui nafahamu, kuna nafahamu mambo yake ambayo watu wengine hawayafahamu.
No. Hawayafahamu.
You understand?
Okay.
Kwa hiyo hivyo, lakini kwa maana ya Mark, ya ndugu yetu, oh sorry, kwa maana ya ndugu yetu Japhet Zabron ni kwamba faili lako ni aina ya maisha unayoishi hapa duniani.
Sawa.
By the way, kila binadamu ana faili lake kama ambavyo umesema.
Sawa.
Tukisema tuzungumzie faili lako hapa Kaila Media, patakuwa patoshi hapa. Yaani wewe.
Tumetoka kwa Zabron sasa.
Anyways, kwa hiyo
Umekuja kwangu mimi. Faili langu sasa. Waja unajifanya kwamba unalijua faili langu.
faili lake mwenye albamu yake, faili lake mwenye albamu yake likoje? Halina makando kando, liko sawa eh?
Mimi kuhusu faili langu analijua Mungu. Yaani wewe huwezi elewa, kwa sababu tunapochunguza mafaili ya mwanadamu, mafaili ya mwanadamu ni Mungu pekee ndo anajua namna anavyodili nayo, lakini mwanadamu mwingine no. No, mimi niko sawa, namshukuru Mungu.
Nini message yako? Ni unatukumbusha nini? Ni kukumbusha kwamba jamani, sikiza, kuna mafaili, kuna kufa na kuna dhambi na kuna yani kitu gani haswa kwa kusudi lako?
Okay, kwenye wimbo wa faili langu ambao ndo wimbo umebeba albamu, of course kitu ambacho nimekizungumzia hapo wakati ninaandika wimbo, mimi nilikuwa ni kama ninajaribu kuwasilisha maombi yangu kwa Mungu, lakini katika mfumo wa picha. Najaribu kumwambia Mungu kama je, amepata muda wa kukutana na faili langu? Na huenda labda nimesubiri sana, wakati wangu haujafika wa Mungu kuliona faili langu na kulifanyia kazi. Je, kama hajawahi kuligusa, maana tayari kuna vitu vingi vinaendelea kwenye maisha yangu, na kama ni maombi huenda nimeshamuomba Mwenyezi Mungu anifanyie jambo fulani. Sasa mimi namuuliza Mungu, je, huenda faili langu umelishika leo? Na kama haujalishika leo, labda kesho utalifanyia kazi. Labda utaliona kesho kisha ulifanyie kazi. Maana kuna vitu Kwenye maisha kila mtu huwa ana nafasi ya kumwambia Mungu, kumwomba Mungu, kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo najaribu tu kumkumbusha Mungu kwamba kwenye harakati za kushughulika na wanadamu walioko kwenye huu ulimwengu, na mimi kuna faili langu huko mbinguni. Kama kuna maombi nimeomba ya anifanyie hiki, anifanyie kile, yani akumbuke kuliona hilo faili langu. Sasa sijui kwa nini hajanikumbuka labda, na kama hajanikumbuka labda na sababu zake, labda mimi tu ni mjinga kwa sababu simwamini, ndio maana kaniangalia tu hivi. Yani kuna vitu ambavyo nimevizungumza mle kwenye ile nyimbo
Faili inanifanya nitafakari, na hii inaweza ikawa kubwa zaidi na namna ambavyo tunaenda kuiponya jamii. Hapo ulipo, kila mtu ana faili, na hii inatufundisha au inatuelekeza au inatukumbusha kwamba duniani hapa unapoishi ujue kuna namna unaweza ukachafua faili au ukaendelea kutukuzwa na ukajitukuza kwenye namna ambavyo unavyoishi.
lake.
Unawaambia nini sasa watu wenye mafaili yao? Na hii album imetoka na nadhani kuanzia namba 1 mpaka 9 kupitia hii album watu wanaweza kusafisha mafaili yao. Na ni kwa namna gani sasa?
Of course, swala la sasa hapa tunazungumzia ni maisha ya mtu binafsi. Unajua uhusiano wa mtu na Mungu, kila mtu anauelewa kwa namna yake, lakini bado pia kila mtu ana namna yake ambavyo anadili na Mungu. Kwa hiyo kwenye swala la watu kusafisha mafaili, of course ni lazima watu waende kanisani, maana huko kanisani ndo ama kanisani labda misikitini huko watu ndo wanajifunza maneno ya Mungu. Tunajifunza namna ambavyo tunaweza tukaishi maisha mazuri, maisha ambayo yakampendeza Mungu. Tunaweza tukajifunza namna ya kutubu dhambi na kusamehewa. Kwa hiyo hakuna kipindi Mungu ameshikilia mafaili yetu huko mbinguni, anaangalia, anayapitia, anaona kwamba huyu vipi, unaona, nimsaidie au nisimsaidie. Sasa kuna kipindi unasaidiwa kulingana na faili lako linasomekaje. Kuna kipindi unaweza usisaidiwe na Mungu kulingana na faili lako pia linasomekaje. Kwa hiyo kupitia watumishi wa Mungu, wachungaji, kuingia kwenye mikutano ya dini, makanisani na kwingineko huko, tunaweza kujifunza vizuri zaidi namna ambavyo tunaweza tukakaa chini ya mbawa za Mwenyezi Mungu na Mungu akatubeba kama watoto wake ambao tunastahili kuwapia kwenye himaya yake.
Bana, mimi nilichobarikiwa ni kukuletea hii album ya Faili ili kusaidie ndugu yangu. Bwana wanasema kujitakasa, sio?
Kujitakasa, kujitoa wakifu kwa Mungu, ndio hivyo.
Sasa hii album
Au unaogopa kusema kutubu dhambi? Na kutubu dhambi pia. Albamu inaweza kukusaidia. Unasikiliza ikija kuisha hivi tayari.
ikatusaidie huko majumbani, ikatusaidie kwenye jamii. Inapatikana digital platform. Nimalizie kusema
Zote. Mungu awabariki na asanteni, muendelee kunifuatilia kwenye akaunti zangu pia kwenye social media, nyimbo zangu, video iko mtaani, sipo peke yangu na zingine pia nyingi zinakuja. Asanteni sana.
bana, video ile kwenye gari pale, kama unataka kujirusha ile unapata feeling gani? Mjomba, upepo
Yaani hapo sasa, yani
ulikuwa live kabisa.
ukiangalia kile kijimbo kinasema, yani hapa nilipo nipo, yani maana nilipo Mungu yupo. Yani bwana naona kama vile tu nina amani, yani kwa sababu wakati nafanya hizo actions ilikuwa ni moment ambayo sasa ndo ninashoot ile nyimbo ya sipo peke yangu. Kwa hapo nilikuwa najiona kama vile yani hata kama ningeanguka bado Mungu atanibeba.
Na mjomba, ile ni kama wapi
Yaani kama mnaichukulia poa kwani?
ile? Gari ile iko kama ile.
Kama bosi.
Ukasema nahitaji hili
Sasa hapo unataka kuniambia sio yangu ama yani unanitafuta niende wapi?
Hongera sana mjomba.
Sio yangu bosi. Sio yangu.
Bwana, basi endeleeni kupata baraka.
Eh bana, sisi tuna sign out, mashavu kutosha ende kwa team Refresh. Shout out kwa Rama Private, anahakikisha kila kitu kiko sawa, angles zinazingatiwa, amesimama kwenye kamera. Mashavu ya kutosha ende pia kwa Mchizi Kichizi, producer wetu Uncle Barik.
Editor wetu director Eze pamoja na wote ambao kwa namna moja ama nyingine wanashiriki kwenye timu ya Refresh. Mimi ni Mchaga OG, the most handsome boy presenter kwenye ensemble la Kichaga utakoja kosea.
Okay.
You feel me?
Wewe Kyla Medi, tukutane tena next week. Yes.
Jumatatu next week.
Bye bye.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.